Innal amn, hakika ya amani, fil awtani, katika miji, dharuratu min daruriyati alhayat. Nikianza mazungumzo yangu kuzungumzia amani, hakika ya amani katika mji, amani katika nchi, katika maisha yetu ni dharura katika dharura ambazo za maisha yetu. Wala tastaqimu alhayat, wala maisha hayawezi yakawa salama bidunihi, inapokosekana amani. Walihadha, kutokana na haya, lamma daa Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salatu wassalam, Nabiullahi Ibrahim kipenzi cha Allah, alivyoomba dua kwa watu wa Makka pale ambapo alipomchukua mke wake na mwanaye akaenda kuwaweka katika bonde ambalo bonde lile la Makka alivyoamrishwa na Allah. Bonde lile lilikuwa halina mti, bonde lile halina majani, halina chakula, halina chochote. Alinyanyua mikono yake baada ya kuwaweka pale, kisha akaomba dua mbili ambazo ni mashuhuri, zinatumiwa katika masala yote yanayofungamana na maudhui ya amani. Akasema, Rabbana, ewe Mola wetu, inni askantu min dhuriyati biwadin, haka mimi nimeiweka familia yangu biwadin, katika hili bonde la Makka, ghaira dhi zir'in inda baitika almuharram, bonde hili ambalo halina mmea wote, nimewaweka katika nyumba yako iliyokuwa tukufu. Rabbana liyuqimu salah, Mola wangu ninakuomba hii familia yangu hii iwe yenye kusimamisha swala, kwa maana ikutambue wewe, iwe na sila baina yao na wewe. Faj'al afidatan minan nas, jaalia nyoyo za watu, tahwi ilaihim, ili zielekee kwa wao, ili waweze kuishi pale kwa amani. Baada ya dua hiyo, Nabiullah Ibrahim akasema, Rabbi ja'al hadha albaladan amina, ewe Mola wangu ninakuomba ujalie mji huu wa Makka amani, warzuku ahlahu min athamarat, na waruzuku watu wake wakazi wa pale chakula. Ndugu zangu katika imani, Ibrahim Khalilur Rahman fabada bil amni qabla rizq, akaanza kwanza kumwomba Allah awaruzuku, awape amani kabla hata ya riziki. Kwa nini? Inapokosekana amani hakuna riziki, inapokosekana amani hakuna ibada, inapokosekana amani hakuna utulivu, inapokosekana amani maisha yanaporomoka, yanaharibika. Ibrahim ambaye ni kipenzi cha Allah akaanza kwanza kumwomba Allah awaruzuku watu wa Makka ambao ni ardhi iliyokuwa tukufu, ardhi iliyokuwa bora katika mgongo wa ardhi. Allah awaruzuku kwanza, awape amani kabla ya mambo mengine. Ndugu zangu katika imani, bali mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa yeye mwenyewe kwa nafsi yake akimwomba Allah amruzuku, ampe amani ya nafsi yake mwenyewe, na yeye mwenyewe akawa anahimiza kwa umma wake kila Muislamu asubuhi na jioni amuombe Allah ampe kinga ya amani katika nafsi yake mwenyewe. Na kila Muislamu anatakikana amuombe Allah amruzuku aweze kupata ufiki ya kumwomba Allah, awe mwenye kumwomba Allah dua hii asubuhi na jioni, kama rawa al-Imam Nasai fi sahihi min hadithi Abdullah bin Umar, katika dua mashuhuri aliyokuwa anaomba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allahumma stur aurati, Ewe Mola wangu naomba unistiri aibu zangu. Wa amin rawati, na ewe Mola wangu naomba unipe amani katika nafsi yangu mwenyewe. Na wewe Muislamu, kwa kumuiga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, unapaswa sana umuombe Allah tabaraka wa taala asubuhi na jioni, au mwenye kuruzuku amani, kama alivyodumisha jambo hili mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bali ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu tunamuiga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aliume idha raa alhilal, anapoona mwezi umeandama, anapoona mwezi umeandama, alikuwa anaomba dua hii, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Ewe Mola wetu, tunakuomba huu mwezi ambao umeuchomoza, mwezi ambao umeandama, tunakuomba ewe Mola wetu uandamishe mwezi huu kwa amani na imani, wasalama walislam, rabbi wa rabbuka Allah. Dua hii alikuwa anadumu nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi, katika hadithi ya Talha ibn Ubaidillah. Kila ukiandama mwezi katika maisha yote aliyokuwa anaishi nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anamuomba Allah tabaraka wa taala auandamishe mwezi ule kwa amani, ili yeye mwenyewe awe kwenye amani, umma wake ukae kwenye amani, tofauti na leo. Leo inapoandama miezi, pengine umma wa Kiislamu unafarikiana, lakini Bwana Mtume anatupa muongozo ili tuwe madhubuti, imani yetu, akida yetu, misingi yetu isimame kwenye umoja wetu. Kila mmoja miongoni mwetu amwombe Allah aturuzuku hata yale maisha ya kila mwezi na ya kila siku, kuweza kumwomba Allah tabaraka wa taala aturuzuku kwa kutupa amani. Ndugu yangu katika imani, katika vitu vyenye thamani kubwa katika maisha yetu, leo mtu anaweza akaona mwenye mafanikio makubwa pengine yule ambaye mwenye kumiliki uchumi, au mafanikio makubwa ni kwenye uongozi, au mafanikio makubwa katika mashamba au asset au kitu kadhalika wa kadhalika. Lakini mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye Allah subhana amempa amani kwenye nafsi yake, akampa afya katika mwili wake. Huyo ameweza kuikusanya dunia yote katika maisha yake. Unapokuwa una mali, kama huna amani, mali yako haina thamani yoyote. Unapokuwa wewe una mali lakini kama huna afya iliyokuwa nzuri, basi bila shaka wewe huna amani katika maisha yako. Katika hadithi, ndugu zangu katika imani, iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi rahmatullah alayhi min hadithi Ubaidillah ibn Muhsin, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yoyote miongoni mwenu ambaye Allah kamjaalia kaamka akiwa na amani katika nafsi yake mwenyewe, amani katika familia yake yeye anayoishi, muafa fi jasadihi, Allah amemwepusha na maradhi ya kumlaza kitandani katika mwili wake. Inda uquti yaumi, ana chakula siku hiyo, sio kesho au kesho kutwa, ana chakula siku hiyo moja ambacho anachokimiliki, chakula cha siku hiyo, lakini ana amani katika nafsi yake, ana amani na familia yake, Allah amempa afya katika mwili wake. Fakaannama hizla dunya bihadhafirha, ni kana kwamba mtu yule ameikusanya dunia yote ameiweka kwenye mikono yake. Huyu mtu ambaye Allah kamruzuku amani, bila shaka mtu huyu amefaulu katika maisha haya. Ona umuhimu wa amani katika Uislamu, katika jamii yetu. Hata makasidi sharia, makusudio ya sheria ambayo yamekuja katika mambo ya dharura, Ndugu zangu katika imani, ni kuhifadhi amani ambayo ndiyo msingi wa maendeleo katika maisha ya Waislamu na Uislamu kwa ujumla. Lakini leo malasaf hatujifunzi mimi na wewe katika maisha ambayo yanawapata watu wengine. Leo alhamdulillah, mmemsikia msemaji ndugu yetu Sheikh Fadhil ambaye anazungumza kwa niaba ya Sheikh wa mkoa. Leo nchi kama Tanzania, alhamdulillah, Allah ameturuzuku leo, unaamka alfajiri unakwenda msikitini, hakuna anayekuzuia. Leo unafanya ibada zako, hakuna anayekuzuia. Leo katika baadhi ya nchi duniani mtu anatoka nyumbani kwenda kutafuta luqmatul aish, tonge moja la chakula kuiletea familia yake. Wakati anaondoka mlangoni, wanaagana kana kwamba hawatoonana tena. Ina maana akiondoka hapo kurudi ndani ya nyumba ni taufiki ya Allah. Huenda anaondoka kule, pengine bomu likampata, pengine risasi ikampata, pengine asirudi nyumbani kwa maisha yake. Lakini taufiki ya Allah kuruzuku amani ni jambo la kumshukuru sana Allah. Je, mimi na wewe tunajenga utamaduni huu wa kuweza angalau basi kutoa nasaha, kupeana nasaha, kuwaidhishana kwamba mwanangu, ebu kuwa msimamizi wa kusimamia amani. Mwanangu, ebu kuwa wewe ni sehemu ya amani. Familia yangu simamieni amani, au jirani yangu kuwa katika msingi wa amani. Maisha haya waja wema waliokuwa wametangulia, waja wema ambao walikuwa wametangulia walikuwa mara nyingi kwenye kuchunga amani katika dini yao na maisha yao, walikuwa wanapeana nasaha kwa wakati wote. Mmoja katika wa masalafi ridwanullahi alaihim, Saleh Damashqi, qala libnihi, huyu mwanachuoni mkubwa huyu alimpa nasaha mwanaye akimwelekeza umuhimu wa amani katika maisha ambayo kila mmoja anatakiwa aishi kwa kujifaharisha nayo. Anamwambia, ya bunayya, ewe kijana changu, idha mara bika yaumu wa laila, ikikupitia wewe mwanangu, kwako wewe siku moja mchana wake na usiku, kad salima fihima dinuk wa jismuk wa maluk wa iyaluk, Allah akakusalimisha katika masaa haya 24, mchana wake na usiku wake. Allah akakusalimisha nyakati hizo katika jambo la dini yako, katika dini yako. Wako wangapi ambao asubuhi anakuwa ni Muislamu, jioni anakuwa sio Muislamu? Anamwambia kama Allah subhana amekusalimisha wewe katika masaa 24, ukaamka ukawa ni Muislamu katika jambo la dini yako, wa jismuk, na mwili wako ukawa salama, wa malik, na mali yako, wa iyalika, na watoto wako, haya mambo yakakupitia kwako wewe, Allah akayafanya kuwa salama na amani. Faakthiru shukra lillahi ta'ala, kithirisha sana kumshukuru Allah, kithirisha sana kumshukuru Allah. Kwa nini? Wewe Muislamu ukijaliwa na Allah masaa yako yakapita, unaweza ukatenga wakati wa usiku ukaamka ukamwomba hata Allah, ukamshukuru kwa neema ya afya alokupa, bali akakusalimisha na haya ambayo ya Saleh Dimishki anamuhusia mwanaye. Anamwambia mwanaye, fakam min maslubu dinuhu, wako wangapi waliokuwa katika dini yao lakini Allah akaja akawapokonya katika mtihani wakatoka katika Uislamu wao. Wako wangapi? Wa manzuu mulku, na wako wangapi walikuwa ni wafalme, asubuhi anapigiwa saluti, jioni hayupo kwenye utawala. Asad, rais wa Syria, ndani ya wiki mbili hizi, asubuhi ameamka ni rais wa Syria, haikufika jioni amekuwa mkimbizi akikimbilia Urusi.
Wewe Muislamu, wewe mwananchi, wewe mwanadamu, jifunze katika mambo ya wenzako. Kisha anamwambia wa mahtuku sitru, wako wangapi ambao wamefanya kila aina ya madhambi, lakini Allah amewafedhehesha katika madhambi yale. Wa makhsumu dhahru, na wako ambao mtu katoka asubuhi anasalimiana mwanae na mke wake na watoto wake na jamaa zake, anaelekea kazini, baada ya dakika 5 tu simu inapigwa, anaambiwa bana wewe mtoto wa fulani, njoo haraka hospitali. Vipi? Baba yako kapata accident mbaya, kaanguka, yuko ICU. Anasema akikupitia haya mambo ya amani yamefungamana haya, shukuru sana kwa Allah katika siku hiyo. Wa anta fi afya, na wewe uko katika amani na afya iliyokuwa salama. Haya ni maisha yetu ndugu zangu katika imani. Tunapokosa haya katika maisha yetu, haya yanayofungamana na dhati ya maisha yetu ya kila siku, jua tupo kwenye hasara iliyokuwa kubwa. Kwa nini ndugu zangu? Al-amnu neema, amani ni neema. Kullu neema, kila neema murtabita biha, imefungamana na amani. Kila neema unaoijua wewe imefungamana na amani. Fa idha fuqidat ni'ma al-amn, inapokosekana neema ya amani, fuqida ma'aha jami'i an-ni'am, neema zote zinaondoka. Inapokosekana neema ya amani, ujue kwamba hutokuwa na ladha ya neema nyingine yoyote, kwa sababu neema ndio inakufanya, neema ya amani ndio inakupa ladha ya neema zingine ambazo wewe umeruzukiwa nazo. Inapokosekana neema ya amani, utakuwa huna utulivu katika maisha ya ulimwengu. Na haya ndugu zangu utayaona pale Allah alipotuambia mimi na wewe na umma mzima, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf walju'i wa naqsi min alamwali walanfus wathamarat. Hii mitihani ambayo Allah alikuwa amewapa waja wake, ambao mtihani wa hofu, mtihani wa mali, mtihani wa hofu, mtihani wa mali, mtihani wa njaa, mtihani wa vifo na kadhalika. Karibu sita kataja hapa Allah, lakini kaanza kwanza na mtihani wa hofu. Kwa nini? Inapokuwepo hofu, haya mengine ni mambo ambayo yanaingia. Hofu ndio jambo lilokuwa zito, kwa sababu inapokosekana amani, ujue kwamba haya mengine yanaingia. Kwa nini? Kwa sababu ikitokea vita, amani imetoweka, na inapokuwa amani imetoweka, watu watauawa. Inapokuwa imetokea vita, mali zitapotea, kwa sababu hakuna amani. Ndio maana Allah kaanza kutanguliza kwanza amani katika mtihani huu anawapa waja wake. Tunatakiwa kumwomba sana Allah aturuzuku amani katika maisha yetu. Lakini ndugu zangu katika imani, mifano ameipiga Allah ndani ya Qur'ani ambayo inapotokea hakuna amani, basi miji haina ladha tena. Amani ndio inayosababisha ladha kwenye miji. Mimi nakumbuka hapa miaka 10 iliyopita au miaka 7 itokea mtihani mdogo sana hapa Mwanza, vurugu za wamachinga hapa Mwanza, ilikuwa patashika mjini. Lakini leo ukifungua kwenye vyombo vya habari, hebu waangalieni ndugu zetu ambao wenye nchi za Kiislamu, ambapo wengine wanazaliwa mpaka wanakufa, maisha yao ni hayo tu. Inapokosekana amani katika mji, tumekosa ladha ya maisha ya ulimwengu. Na haya ndugu zangu, tunatakiwa kudumisha sana. Allah subhana anatupigia mfano ndani ya Qur'ani ya miji ambayo aliineemesha akawapa kila kitu na amani ikatawala kwenye ile miji.
Walipomkufuru Allah, wakanusha neema zile, Allah akawapa mtihani ambao ndio mimi na wewe tutakiwa tujifunze kupitia mitihani kama iliyowapata wenzetu. Allah subhanahu anasema, wadharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha raghada min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju' wal khawf bima kanu yasna'un. Allah anapiga mfano wa mji mmoja ambao uliokuwa una amani, una utulivu, una kila kitu, aminatan mutmainna, una amani, una utulivu. Yaatiha rizquha ragada min kulli makani, riziki yake inakuja kila pembe, watu hawahangaiki, hakuna maisha magumu, mji amani ipo, riziki inatawala kila sehemu, kuna riziki. Yaatiha rizquha ragada min kulli makan. Ilipokuwepo hali ile, fakafarat bi an'umillah, wakakufuru neema ya Allah, adhabu ya Allah, faadhaqahu Allahu libasa aljui, Allah akawavisha vazi la njaa, wal khawf, na hofu, kukosekana kwa amani ikawa hofu, bima kanu yasnaun, kwa yale ambao walikuwa nayo wanayafanya. Leo unamkuta mtu ana bonge la jumba, kasri kubwa sana, lakini sehemu ambayo kuna hofu, hakuna amani, ana walinzi wapo pale chini, ana mbwa wapo pale. Lakini sio hivyo tu, kuna waya za umeme zimepita, kuna security ya kamera, ana bastola, ana bunduki kubwa, ana silaha za kila namna za halali ambazo amepata ruksa kupitia serikali, lakini usingizi hauji. Akisikia tu paka kapita nyumba ya jirani, dirisha tena anaweza kuwa gorofani, dirisha akawa anachungulia nje, kuna nani tena huyu? Nini? Hofu. Unapokufuru neema za Allah, Allah anakuletea adhabu ya hofu katika nyoyo zetu. Na miji mingi leo ndio iko hivyo, inapokufuru neema za Allah, Allah anawapa mifano kama hiyo. Ndugu zangu katika imani, Allah subhana anatuambia ndani ya Qur'ani, na aya hizi ndugu zangu katika imani, tukiwa tunazisoma zinatusaidia kuweza kuchunga amani na kufahamu kwamba Uislamu unalinda amani. Katika Yemen kuna sehemu moja inaitwa Marib, ni mipaka baina ya Junubi na Shimali. Marib iko upande wa Shimali. Pale Marib kuna athari ya miaka mingi sana ya zamani. Hata Malkia Barqis cha kisa chake ilikuwa ni sehemu ya Marib. Sasa pale Marib pale kuna mji ulikuwa unaitwa Sabai, na Allah akateremsha Qur'ani ili mimi na wewe tuwaidhike kupitia tukio lile, kupitia tukio lile. Allah subhana akaita sura miongoni mwa sura ndani ya Qur'an, surati Sabai, ili mimi na wewe kila wakati ukiisoma Qur'an unakumbuka tukio lile, kwamba na wewe ukifanya kama walivyofanya wale, bila shaka na wewe yatakupata au yatawapata kama waliowapata wale wenzetu. Al-ibra bi umumi lafdhi la bi khususi sabab. Allah anasema lakad kana lisabain fi maskanihim aya, kwa hakika ilikuwa kwa watu wa Sabain katika majumba yao, miji yao, kuna alama tosha ya kumtambua Allah na kujua kwamba Allah ni mkali wa adhabu kwa yale ambayo iliyojiri baina yao. Jannatani anil yamini washimal, Allah subhana alikuwa amewaneemesha watu wale, akawapa mabustani mawili, moja lao lilikuwa upande wa kushoto na moja upande wa kulia kwao. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, kuleni riziki ya Mola wenu na mshukuru Allah kwa ile neema ya amani na neema ya riziki ambayo Allah alikuwa amewapeni nyinyi. Baldatun tayyiba, mji mzuri sana, wa rabbul ghafur, na Allah ambaye ndiye mlezi mwingi wa msamaha.
Wale watu hawakuridhika na ile amani waliokuwa nayo, hawakuridhika na kheri waliokuwa nayo. Fa'aradu, wale watu wakapuuza. Walivyopuuza maamrisho ya Allah na ile neema wakaikufuru. Fa arsalna alaihim sayla al-arm, Allah subhanahu akawapelekea watu wale mafuriko. Jamani, mafuriko ya adhabu. Si tunaona mto Mirongo huu ukipita, wakati mwingine kuna makontena, kuna gari inahamishwa Tanzania nzima kwenye mitandao ya kijamii unauona mto Mirongo pale. Acha haya ni mambo madogo, ni vitu vya kupita. Ile ni adhabu Allah anawapelekea. Ilikuwa ni upande wa kulia kuna mwinuko, upande wa kushoto kuna mwinuko, ndio mabustani yako huko, lakini Allah alileta sail, mafuriko yakaja kutoka huko kama adhabu ya Allah, yakakomba kila kitu. Fa arsalna alaihim saila al-ardh, Allah akaleta mafuriko yakakomba kila kitu. Wabadalnahum bijannatayhim, Allah akawabadilishia badala ya mabustani ya neema yenye kila aina ya matunda, kila aina ya vyakula, Allah akawabadilishia mabustani mawili, dhawata uklin khamtin wa athin wa shay'in min sidrin qalil. Allah akawaletea matunda fulani akawabakizia pale, matunda yale makali machachu. Tena akawapa na baadhi ya miji ya mvuje wa shay'in min sidrin qalil, na matunda ya mkunazi kidogo, wastili roho zisitoke tu. Dhalika jazainahum bima kafaru, haya yalikuwa ni malipo kwa kule kukufuru kwao. Wa hal nujazi ila alkafur, hayakuwa malipo yao isipokuwa ule ukafiri waliokuwa nao, wakanusha neema za Allah. Sasa sikiliza, Allah anasema waja'alna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha, ule mji ambao Allah alikuwa ameugharikisha, kabla hajaugharikisha mji ule, ile amani waliokuwa wameipata wale watu, Allah alijalia baina yao wale na mji ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameubariki. Wanasema Ibn Abbas ilikuwa Sham, na riwaya baadhi ya masahaba wanasema Madina. Ni kwamba miji iliyokuwa karibu na Sabain na Yemen pale. Waqaddarna fiha sail, Allah subhanahu aliwakadiria wakati wa safari zao, akawaneemesha kwa sababu ya amani. Ikawa mtu akifunga safari asubuhi, kabla jua halijazama anakuta kuna mji mwingine pale, ili wanatulia, wanaoga, wanakula, wanalala, wanapata nguvu mpya, wanaondoka. Lakini kwa sababu waliona jambo lile kwao ni baya, Allah aliwaambia siru fiha layali wa ayaman aminin. Asili ya Allah kusogeza mji mji mpaka mji, ili waweze kudiriki kula, kuoga, kulala, kupata nguvu, kuwa na amani, hakuna kutoa tariki, majambazi njiani, watulie pale. Wale wakaona hii haiwezekani bana, hii neema ya amani mbona tupa tabu? Faqalu rabbana ba'id baina asfarina, ewe Mola wetu, sisi tunapata tabu. Yaani unasafiri asubuhi saa 10 kabla jua halijazama la asri, kuna mji tunaenda kutulia. Hapana, tunakuomba sisi ufanye safari yetu ndefu sana, labda siku 3 4, hakuna mji. Allah alileta vile kwa sababu ya amani, miji inapokuwa karibu. Wao wakaona hapana, ni bora mji uwe mbali. Wadhalamu anfusuhum, na wakadhulumu nafsi zao. Faja'alnahum ahadithan, Allah akawafanya kuwa ni masimulizi. Leo tupo viwanja vya Mirongo, unawataja wale waliofanya kule. Yani Allah kajalia mimi na wewe tuwaidhike, tuwataje kwa sababu ya kufuru zao na kukanusha amani. Leo katika viwanja vya Mirongo na dunia nzima tunawataja. Wamazaknahum kulla mumazzaq, Allah akawatawanya kila pande, wakawa hawana tena amani. Kila sehemu wakikaa wanaondoka, hawana amani tena. Inna fi dhalika la ayati likulli sabarin shakur. Hii ni alama ambayo kwa kila yule ambaye mwingi wa kushukuru na mtu ambaye mwenye subra. Ndugu zangu katika imani, leo Uislamu tunapo ataamkiana mimi na wewe, tunapoamkiana mimi na wewe, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii baadhi ya Waislamu hata wao hawaifahamu nini maana yake neno assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wengi hata miongoni mwa Waislamu hawajui thamani ya kupeana maneno kama haya. Maana yake kama alivyotafsiri mwanachuoni Muhammad ibn Saleh Uthaymeen rahmatullah alayhi, anasema assalam bimaana ad-du'a bisalama min kulli afati. Unapomwambia wewe ndugu yako assalamu alaikum, ni dua kusalimisha kutokana na maradhi, min aljunun, wenda wazimu, yusalimu min shari nas, Allah kusalimishe hata katika shari za watu. Yusalimuhu min almaasi wa amradhi alqulub, hata Allah kusalimishe kutokana na maasi na maradhi ya nyoyo. Yusalimu min annar, hata Allah kusalimisha kutokana na moto. Hii ni dua. Lau Waislamu wangelijua nini maana ya assalamu alaikum wa rahmatullah, tungekuwa kila wakati tunasalimiana, kwa sababu inaeneza, inafundisha amani, kumwombea mtu katika dua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku katika hali hiyo. Ndugu zangu katika imani, sisi leo